Nimefundisha mambo nyeti mno kwenye haya maombi. Ni siku 7 zilizopita, leo ni siku ya 7. Sasa ili uwe milionea, leo nataka nikufundishe, omba macho ya kutambua dhahabu halisi au makapi. Ili uwe milionea, elewa nini ni dhahabu. Mungu akupe macho ya kuelewa kipi ni dhahabu, kipi ni takataka. Wapi iko neema yako, wapi uko ushindi wako. Kama hautakuwa na hayo macho, nitakufundisha. Kuna wenzako wako hapa. Halo, muujiza wa kupata hela za muujiza wapo milioni 50 hapa, uwezo ukapata. Kuna kanuni za kiungu ambazo siwezi kufundisha hapo kwenye mkutano zote. Mimi nimetoa 12 mpaka saa 1 na 12 jioni tena mpaka saa 1 ndio nimetoa muda huo. Huo ndio muda pekee wa kushughulikia malango ya utajiri. Kwa sababu malango ya saa 12 ni mwanzo wa mtu kwenda kutafuta, na malango ya saa 12 jioni ni mwanzo wa mtu kurudisha alichotafuta nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili uwe milionea, omba neema ya kutambua nini cha kufanya na nini si cha kufanya, wapi pa kwenda na wapi si pa kwenda. Somo langu limekuwa refu, siwezi kuanza toka mwanzo, naenda siku ya 7 leo. Kwa siwezi kueleza yote. Nani wa kuambatana naye? Mungu akupe macho ya rohoni kuweza kutambua ni yupi. Hiyo namba 1. Omba neema ya kutambua nini cha kufanya, nini si cha kufanya, nani wa kwenda naye, nani si wa kwenda nao, wapi pa kukaa, wapi si pa kukaa. Hiyo namba 1. Usipotambua hivyo mambo hayawezi kuwa. Kumbuka tunapozungumzia mamilionea watarajiwa, nimeanza kufundisha habari ya nguvu ulizonazo ambazo Mungu amekupa. Sizungumzie elimu yako, nazungumzia uwezo wa kitu unachoweza kufanya wewe uko nacho. Kama una uwezo wa kuuza karanga, nazungumzia hizo. Kama una uwezo wa kulima, nazungumzia kulima. Namba 2, jifanyie upelelezi mwenyewe na kutambua kuwa nini unataka kufanya. Jifanyie upelelezi. Ukifanya upelelezi ndani yako, ukajipeleleza wewe na ndani yako, ujipeleleze kwa usahihi, kusudi upelelezi utakaojipeleleza ndani yako, sawa, una uwezo wa kukufanya uamue nini, uende wapi na uwe na nani. Fanya upelelezi, halafu upelelezi ule ukutambulishe upelelezi sahihi kuhusu wewe. Ukifanya upelelezi sahihi kuhusu wewe, basi maamuzi yako ya aina yoyote utakayoweza kuamua, nataka nikwambie Mungu atakuwa pamoja na wewe katika maamuzi hayo. Kama ni biashara itaenda. Tikisa jirani yako hapo, mwambie jipeleleze. Jipeleleze ndani yako, una uwezo gani? Namba 2, peleleza mazingira ambayo upo yakoje. Na katika upelelezi wa mazingira inabidi umuombe Mungu kupita maelekezo. Ukimaliza kujipeleleza wewe na kutambua una uwezo gani, upeleleze mazingira ambayo huo uwezo utaupeleka. Nafanya ndio maana hapa ninaandika jicho la tatu unapofanya upelelezi huu, kwa sababu unaweza kukuta kuna sehemu kuna kichaka, haleluya, halafu kumbe pale kwenye kichaka ndipo ambapo baraka yako iko pale, lakini macho yako yakiwa hayatazami vizuri, unaweza ukapeleleza upelelezi feki, ukaona pale mjini Nata ndipo mahali ambapo baraka yako ipo, kumbe kwenye kichaka kile ndo baraka iko pale. Sasa pale panahitaji neema ya Mungu na macho ya Mungu, lazima uwe na Mungu. Haleluya. Popote unaponifuatia somo hili, jipeleleze ndani, una uwezo wa namna gani nje ya elimu yako. Kama una elimu na vyeti, nilisema kwenye maombi ya juzi, nenda kwenye ofisi zinazohusika na masuala ya ajira, pambana kwenye huo uwezo. Kama unaona uwezo wako wa kufanikiwa uko ndani ya vyeti ulivyosomea. Japo sizungumzi mamilionea wa namna hiyo, kwa sababu hakuna milionea ambaye huwa anaajiriwa. Kawafuate wabunge, kawafuate watu wengi, wanalima wengine mashamba, wana mashamba yao. Wameajiriwa serikalini lakini wana mashamba. Wameajiriwa serikalini lakini wana miradi mahali, wana biashara mahali zinaendelea kubwa.
Kwa sababu walipoajiriwa walitumia kile kinafasi cha kuajiriwa, wakatumia ile nguvu ya kuajiriwa ya mshahara mdogo, wakaweka akiba. Nimefundisha masuala ya akiba jana. Katika zile nguvu walizonazo wamesababisha makubwa, na dunia inaonekana ni bora kwa sababu kuna watu bora waliokuwa mabingwa, waliojipeleleza ndani vizuri. Walipojipeleleza ndani vizuri, wakaamua maamuzi sahihi ya kupeleleza mazingira yao. Haleluya! Walipoyajua mazingira yao, wakayaona sawa sawa, wakatia nguvu zao pale, ndipo Mungu akaanza kufanya nao kazi. Mwambie mwenzako umeona, mwambie mwenzako umeona, ukiwa maskini ni wewe umetaka. Nataka nikwambie ni wewe umetaka. Amua leo uanze wewe kuwa milionea na kizazi chako. Inawezekana. Sijui kama naongea na watu wenye uhai, mpigie Yesu makofi. Kwa nini inawezekana? Andika kwenye daftari yako pastor. Andika kwenye daftari, kila mtu andika kwenye daftari. Andika kipato. Andika hapo kipato. Namba 1 andika kipato. Namba 2 chini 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 ya au sema jumlishi. Matumizi, mahitaji, halafu kwenye mabano weka tumbo. Sawa? Namba 3 chini andika benki. Huwezi kuwa milionea ukitoka kwenye hizo kanuni zipo hapo. Sasa sikiliza. Kipato unachopata cha aina yoyote. Kwa nini nasema wewe ni bilionea au ni milionea? Nina maana hii, wewe hapo umekufa. Aise, umekufa? Haujafa eh? Asubuhi kunywa chai na mchana utakula na jioni utakula na sadaka unatoa, si ndio? Na zaka unatoa. Hapo nazungumzia matumizi hayo au mahitaji. Jumla ya mahitaji yote nimeyapa jina tumbo. Mahitaji yote, iwe unatoa sadaka kanisani, iwe unafanya vyote, viko kwenye yale matumizi ulionayo. Sawa sawa. Kwa hiyo kama tumbo lako limejaa chakula, haleluya, na mwili wako umevaa mavazi, tuelewane vizuri, haleluya, na kutembea unatembea, mwambie wenzako kutembea unatembea, si ndio maana yake? Eh? Halo, utaniambieje kwenye akaunti yako hakuna hela? Ukifa ndio najua wewe umekufa, ulikuwa huna kitu. Kama haujafa, nataka akaunti yako iwe na pesa. Katika mapato yote unayoyapata, nimesema si umevaa nguo, si umekula, hakikisha na benki yako inakula. Miaka 7 utoi hela humo. Miaka 3, unajiwekea miaka 3, miaka 4, nataka kuwa na duka. Sasa nikipata 10,000 tutakula shilingi 9,000, 2,000, 8,000, 2,000 nitaiweka kwenye akaunti yangu ya benki kila siku. Kama mmetumia 10,000, hakikisha asilimia ndogo inaenda kwenye akaunti, hata kama ni 500. Mtazame huyo, mwambie wewe milionea vipi? Mambo usitie huruma. Wewe ukipata 10,000 yote utasikia hapo haijatosha. Hakuna hela inatosha. Haipo hela inayotosha. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mpige pige mwenzako, mwambie hakuna hela inayotosha. Mwenye milioni 100 anataka apate milioni 200. Mwenye milioni 200 anataka apate milioni 400. Haleluya. Hela hata ukijaza hiki kichumba utasema tu ngoja niongezee kidogo kiende mbele pale ili zijae ziongezeke. Hakuna hela inayotosha duniani. Ukiendelea kusema hela hauna, tutazika watu maskini hapa. Unapataje 10,000 afu nakula yote? Kama kwenye 10,000 yako uliweka 500 ya sadaka au 1,000 ya sadaka, ukanenda kununua chakula mkala, uka mpa mtoto kwenye 10,000 nauli ya shuleni, hakikisha kwenye benki yako inaingia ile ile hela. Sitaki nyingine wewe unaotaka mpaka ije. Itakuja lini? Nani ameleta? Mwambie mwenzio nani ameleta. Itakuja nyingine, nani ameleta? Kwenye mfumo upi? Eti siku hizi mimi yani kihesabu, hey, asubuhi chai 7,000. Hiyo 7,000 700 si utoe. Uiweke mwaka mzima hiyo 700. Inataka kila mmoja awe na account. Mwisho wa mwaka unatoa hesabu.
Mnanitazama usoni ndio hivyo hivyo nimesema kila mtu anataka akaunti yake. Mwisho wa mwaka tutakuwa tunazungumza hapa. Kama una vikoba unarejesha mkopo, si ndio? Unawezaje kupata 50,000 ya kurejesha mkopo alafu unawezaje kushindwa kuweka 5,000 kwenye akaunti yako katika matumizi yote yanayotumika? Hey. Fanya upelelezi. Ukifanya upelelezi, fanya upelelezi sahihi. Mwambie Mr. Kula Kula au dada Kula Kula, kaka Kula Kula. Mwambie kaka Kula Kula, dada Kula Kula. Watu wa Mungu, nataka niwaambie, kama hamtanisikia watanisikia wengine. Kama hamtasikia maneno yangu watasikia watu wengine. Eti nimepata 10,000 ni ndogo, haitoshi. Pastor Justina, 10,000 na shilingi kutosha? Mbona imetosha kununua mchicha? Kwenye account tu pastor nani ndo haitoshi kwa kwenye account, ila kununua mchicha inatosha. Si ndio? Kununua Pepsi inatosha. Ila kwenye account ya kwako tu kuweka 200. Pastor, uwezo kuweka kwa simu ya 2,000 kwenye nini? Benki wanapokea kuanzia 1,000. Nimezungumza, nimefanya utafiti. 1,000 ukipeleka kwa wakala na kuweka kwenye account yako hana maneno. Yule amekuwa ajili ya pesa, unajua mifumo ya pesa na kanuni zake. Wewe unabaki umepeleleza, upelelezi wako fake. Kila siku unapeleleza, yaani mimi mjomba wangu angenisaidia. Mjomba wako anasaidia mke wake na maisha yake na watoto wake. Usimlaumu mjomba. Mwambie usimlaumu mjomba. Mjomba na bajeti zake na familia yake, kaka yako na bajeti zake na familia yake. Anza wewe mwenyewe kutengeneza mazingira ya kuwa milionea kwa nguvu ndogo ulionayo iliyo ndani yako. Wewe ni mtu wa maana sana. Haleluya. Ni mtu wa maana sana wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hela bwana zina macho. Zinataka mtu mwenye kanuni tatu. Mwenye kanuni ya kuzitafuta zilipo, mwenye kanuni ya kuzitumia kwa kiasi, na mwenye kanuni ya kuzitunza. Kwenye kamfumo haka Mungu anaketi pale. Unashangaa kwa mwaka unaweka hela mpaka unashangaa. Halafu hivi Mungu anapotaka kubariki mtu huwa anabariki mtu ambaye anaweka vitu kwa ajili ya watu wengine. Ndio mfumo wa Mungu. Sema tumbo. Umenitia hasara miaka mingi sana. Tia hasara. Watu wanakula. Anakula 20,000 yote. Wewe 20,000 yote unakula na kuonea huruma. Mwambie mwenzio na kuonea huruma. Unakula 20,000 yote. Wewe unakula 20,000 yote. Nyewe wasichana wadogo wadogo. Unapewa hela ya shuleni sijui 1,000. Unakula yote. Hubakishi 100 tu. Mtu akiweka 100 100 kwa mwaka ni 36,000. Mwezi wa 12 unaanza kuomba hela kununua nguo, wakati ile 100 100 ungetunza ni 36,000 ukiweka 100 kila siku. Si ndio? Watu wa hesabu. Watu wa hesabu tuko pamoja. Ukiweka 200 ni elfu sabini na ngapi? 72,000 kwa mwaka. 200 ukiweka kila siku. Sawa, mpaka Christmas ikifika unampigia simu mjomba. Hey, mjomba, nini? Unampigia mtu siku ya siku ya kupera na yeye amepanga bajeti za familia yake. Utampata wapi? Rafiki yangu utakula ugali siku ya Pasaka. Mwambie mwenzi utakula ugali siku ya Pasaka wewe. Angalia kitabu cha Hesabu. Kama hamji kwenye maombi yale, mimi sina maneno mengi hapa na rashirashi tu. Lakini yale maombi ya kimkakati ya mamilionea nafundisha vitu mle. Vitu tunafundisha mle na kuomba. Twende. Hesabu 13, anza mstari wa kwanza pale. Nirukeruke mistari kidogo sababu muda wangu hautoshi. Leo tuombe, tufanye maombi, tuombee watu hapa. Twende pasa haraka haraka.
Kisha Bwana akanena na Musa akamwambia, tuma watu ili waende wakaipeleleze nchi ya Kanaani.
Kisha Bwana akanena na Musa akamwambia, tuma watu ili waende. Atikisa mtu mmoja. Kuna watu ni wazembe kusikiliza neno. Mwambie wewe vipi mzembe wewe? Ndio maana nakula 20,000 yote wewe. Tega masikio yako. Mungu anisaidie mimi jamani. Hapo sasa tunatazamana hapa. Sasa Mungu akamwambia Musa, Nimewaahidi nchi ya maziwa na asali. Mimi Mungu nimewaahidi nchi ya maziwa na asali. Sasa Musa, tuma wapelelezi waende wakaipeleleze hiyo nchi ikoje. Ndio nikwambia jipeleleze ndani ukoje, na peleleza mazingira. Na hakikisha Mungu amesema nini juu yako. Ndio maana hata unabii hatusemi tu, tunasema unabii, mwenye unabii uliyemtamkia anaweza akauchukulia kawaida tu akaenda akaupata. Lakini waliopewa neno la kinabii huwa wanafuatilia na kufanya research na kuifuatilia ule unabii na mpaka umetimia. Anasema mnaenda kwenye nchi yenye maziwa na asali. Wapeleleze sasa, waende kupeleleza. Baba, tunashukuru kwa kuwa umemwasa. Mimi na neno la kinabii. Bwana aliniambia hivi, nimekufanya kuwa mchungaji wa kimataifa, mataifa mengi watakujua. Nikamwambia mimi hapa. Haleluya. Nikamwambia Mungu, inakuwa kwaje? Akasema nimekwambia hivyo. Siku moja tulikuwa na Pastor Frank tuko kujenga nyumba za askofu. Jioni jioni tulikuwa na mafuraha yetu katika kukamilisha ile kazi tuliyopewa, tuenda kutengeneza hii nyumba. Tukasema ipo siku tutaenda kuchunga kanisa Mwanza. Tukienda kuchunga kanisa Mwanza, kuna siku tarudi tunabeba hela kwenye buti, tunampa mzee wetu, asante kwa kututunza na kutulea. Tulitabiri maneno kama hatujui ni muda mrefu. Ndicho kilichotokea. Tulijikuta tumetumbukia wote tuko Mwanza. Nini maneno yametimia? Sasa wenye neno la Mungu wanaangalia neno. Niwe niko kwenye moto naangalia lile neno pale. Niwe nataka kufa nasema Baba alisema sitakufa bali nitaishi. Natazama tu lile neno nililoambiwa. Umeambiwa neno gani? Ndio maana tunakuja kanisani kusikiliza maneno. Uchukue neno nalo kufaa utembee nalo. Haleluya, haleluya. Kuna watu hapa mahali watakuwa mamilioni kwa jina la Yesu aliye hai. Kuna mradi utaanza kukua, utakuwa, utaenda, utapata ma network ya watu mbalimbali na baraka yako itakuwa mahali pake.
Amen.
Tumoja sema haleluya.
Haleluya.
Kwanza sasa anza kutazama uwezo ulionao. Usitazame uwezo wa kule nje wa watu wengine, hutaweza kwenda mbali. Anza wewe, Mungu anataka wewe. Wengine huwa anawaleta pale ambapo umekaa kwenye ramani sahihi. Tikisa jirani yako kwenye bega, mwambie wewe. Mwambie Yesu anapenda umbea sana wewe. Akiongea umbea ndio unanoga kwenye kichwa. Lakini maneno ya Mungu hayakai. Wiki hii inaloanza kesho ni wiki la deliverance kwa mamilionea wote ambao watarajiwa tunaofanya maombi. Ni wiki la deliverance. Kufunguliwa. Katuma watu 12. Tuachane wale wapeleze hao tusiwataje hapo kwa sababu ya muda. Naomba niangalizie mstari wa 26. Sura hiyo hiyo ya 13 ule mstari wa 26.
Wanasema wakaenda,
Ndio, anza mstari wa 17 hadi 20 kwanza.
Musa akawapeleka ili waipeleleze nchi ya
Musa akawapeleka ili waipeleze ile nchi walioahidiwa.
Akawaambia, pandeni sasa katika Negebu, mkapande milimani, mkaitazame nchi ni ya namna gani, na watu wanaokaa ndani yake, kwamba ni hodari au dhaifu,
Akawaambia, pandeni sasa katika Negevu, ndio mkatazame nchi ni ya namna gani, na watu wanaokaa ndani ya hiyo nchi kwamba ni hodari au ni dhaifu. Umeona upelelezi huo? Musa kiongozi anatuma watu waende waikague nchi. Je, ina watu wa namna gani? Twende basi.
kwamba ni wachache
Kwamba wale watu ni wachache kwenye nchi tunayoenda au ni wengi?
au ni wengi,
Anafanya research kwa sababu ameambiwa anaenda kwenye nchi ya maziwa na nini na asali. Sasa anasema anafanya upelelezi na nchi wanaokaa kwamba ile nchi ni njema au ni mbaya.
na nchi wanayokaa kwamba ni njema au ni mbaya.
Fanya upelelezi. Ukishakaa vizuri ndani, ukajiamini una nguvu, ukajiamini mfanyabiashara mkubwa, ukajiamini ni mhubiri mkubwa, ukajiamini wewe si ni mshauri mkuu, ukajiamini kwamba wewe ni nini. Sasa anza upelelezi wa mazingira ya nchi.
Amen.
Maana mazingira ya nchi usipopeleleza vizuri yataua wakati tulimo ndani. Kana kufa. Twende.
Kwamba wanakaa katika matuo au katika ngome, nayo nchi ni ya namna gani, kwamba ni nchi ya unono au ya njaa, kwamba ina msitu au sivyo.
Kwamba wanakaa katika matuo au katika ngome. Nayo nchi ni ya namna gani? Kwamba ni nchi ya unono au ya njaa, kwamba ina misitu au asivyo. Anafanya research ili afanye kitu sahihi bila mashaka.
Amen.
Twende.
Iweni na mioyo mikuu,
Iweni na mioyo mikuu. Mgeukie jirani yako mwambie wewe, wamesema uwe na moyo mkuu. Mwambie tena, wamesema uwe na moyo mkuu.
Kwa hiyo ina maana hapo mtu asiyekuwa na moyo mkuu imekula kwake.
Amen.
Mwambie mwenzio usipokuwa na moyo mkuu, mambo yanakwenda kushoto, yatakufa. Kuwa na moyo mkuu kwenye biashara, kwenye ndoa, kuwa na moyo mkuu. Mnaotamani kwenda kwenye ndoa, kwenye ndoa kunahitaji moyo mkuu. Sema haleluya. Sema ndoa lazima uwe na moyo mkuu, tena moyo wa jiwe, maana ukiingia ovyo ovyo hiyo ndoa itakupasua.
Haleluya.
Hehe. Sema hohoho, uwe na moyo mkuu. Maandiko yanasema uwe na moyo mkuu unapoenda kwenye ndoa, unapoenda kwenye biashara, unapotafuta hani au bebi, kuwa na moyo mkuu.
Mkuu.
Ukiwa na moyo mdogo, hani atakuwa chuchu. Hey, nataka nikwambie ule ukweli. Kuwa na moyo mkuu na muwe hodari, sababu kienda kilele mama, mnaenda kupeleka, watawaua.
Amen.
Unaenda kwenye soko mdhaifu, watakuloga. Watu ni wachawi huko kwenye masoko huko, wachawi wanatisha. Yaani kuna watu jana tulikuwa mjini kuchukua mixer hiyo, ndio mixer kule mjini, tukasema hapa tunasubiri fundi kidogo. Nini amalize kazi zake. Kuna gorofa linajengwa hapa, sijui ule mtaa unaitwaje. Sababu mjini ile mji sijafahamu vizuri. Nyinyi mlikuwa mnataka kununua ile nini? Ile coil ya ile. Ule mtaa si unaitwaje ule? Yes. Royal Hotel nyuma kuna gorofa linajengwa. Sasa tukasema huyu nani wa duka hajafungua duka, tunywe chai hapa. Sasa kuna dogo, kuna kijana alikuwa anaiba nondo akanasa. Nikajua huu mji una wachawi. Kanasa, yani yule dogo wanapiga mtama, amenasa pale kwa uchawi. Pastor Frank yuko ule mtamuuliza. Asubuhi nenda ile mitaa pale ulize jana ilitokea nini? Dogo kaiba nondo kwa jamaa akanasa. Wanapiga mateke, hashtuki, kaganda kama sanamu ya Nebukadneza, yani kaganda tu hivi. Halafu unaenda huko sokoni mdogo kama Piliton. Unapotafuta hela kuwa rafu, kuwa mtu wa force. Haleluya. Unamwambia mtu hapa utapanga, hapa napanga mimi. Akisema utakuwa mwambia asogea, nguvu na moyo mkuu. Akisema wewe kuku, mwambie hamna hata kuku, na wewe ni kuku hivyo hivyo. Mimi naendelea na mambo yangu. Uchumi unahitaji watu ambao wako active kiimani na maamuzi. Amenaswa yule dogo. Sasa nikasema huyu jamaa nimtoe kwa jina la Yesu. Yaani roho yangu inasema tu mtoe kwa jina la Yesu. Nikasema sasa ni biashara za watu. Huyu alikuwa anaiba na alikuwa anamwibia, kumbe ni mchawi, amenasa. Sasa hatujapatana na aliyemnasisha hapo, hasa akisema na haribu biashara yake. Lakini nataka nifyatue injili pale pale. Pale pale. Nini? Watu wana maamuzi makubwa. Ni wachawi wako huko duniani. We kidogo tu akikutukana tukana kidogo tu na kanisani siendi. Wewe kutukana kidogo tu chakula si. Yaani wewe mimi hata uniuzi kiasi gani chakula sizili babu. Nakula kabisa. Hata wewe mwenyewe siwezi kukuzia. Nakuzileje? Wengine ukigusa tu amezila. Utakuwa mtu mkuu. Fanya upelelezi vizuri. Je, biashara hiyo unayoenda kuifanya una nguvu? Utawashinda walioko pale? Na kama unalo neno la Bwana la ahadi, hilo neno ndio litakalo kuvusha. Mungu si muongo, sio mwanadamu, huwaga hajuti. Akisema nitakubariki, imepita hiyo, nimekubariki. Ni wewe kufanya research iliyo sahihi. Luka tena mstari wa 26, tuingie kwenye maombi hapa.
Wakaenda wakafika kwa Musa na kwa Haruni,
Wakaenda wakafika kwa Musa baada ya kupeleleza ile nchi. Sikiliza sasa, walienda watu 12. Nisikilize vizuri hapo, natega masikio yako. Wakaenda kupeleleza, wakarudi kwa Musa. Wakaanza wapelelezi wa ukweli, wapelelezi wanaojitambua, wanaofanya research zilizokaa kwenye mstari. Nyinyi mnaofanya research, mnaosoma shule, fanya research sahihi. Kipeleka kwa mwalimu wako, anasema hii research umefanya ina akili. Twende.
wakamwambia wakasema, tulifika nchi ile uliyotutuma,
Wakamwambia Musa, tulifika kwenye ile nchi. Nisikilize hapo sasa, wewe unanitazama hapa na uliyeko huko unanitazama kwa njia ya TV au kwa njia ya redio. Sikiliza nikwambie. Anasema hivi, walipoenda kufika kwenye ile nchi, wanaanza kutoa ripoti wale wapelelezi. Kumbe katika ile research kila mtu alitoka na ripoti yake. Twende.
Na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa ya asali,
Na hakika yani ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Wakaanza kukiri neno. Huyu ni nani? Anakiri hapo, utamuona hapo. Anasema hakika ile nchi ni njema, ina wingi wa maziwa na asali, kama Bwana alivyosema, kama alivyosema, eh?
na haya ndiyo matunda yake.
Na matunda tuliyoyachukua ni haya kwenye ile nchi ya maziwa na asali tunayoiendea. Tazama hapo, tunaanza kuvuka kwenda kwenye sehemu nyingine hapo, twende.
Lakini watu wanaokaa katika nchi ile,
Lakini watu, hebu sema lakini watu, lakini wanaokaa katika nchi ile wakoje?
lakini watu ni hodari.
Ni hodari. Namba moja ni majitu yenye nguvu kwenye hii nchi Bwana aliyotupa. Halo, kwenye biashara ile ile uliyopewa kuna majitu yana nguvu pale pale.
Amen.
Ukiwa na kamoyo kadogo umeisha. Anatoa research iliyonyoka. Kuna watu hodari kweli, ni nchi yenye maziwa na asali kama Bwana alivyosema, lakini kuna watu wenye hodari. Twende.
Na miji yao ina maboma,
Na miji yao ina maboma, yani wana magorofa ya kufa mtu. Kwenye nchi yetu ya maziwa na asali kuna magorofa wamejenga.
nayo ni makubwa sana.
Twende.
Na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko.
Na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki,
Amaleki anakaa katika nchi ya Negevi.
Amaleki anakaa katika hawa Amaleki walikuwa ni watu mashujaa na hodari, walikuwa wanatishia ulimwengu kwa wakati huo. Mtu alikuwa na futi 8 hapa katikati ya cheo unachotafuta kazini, watu wamekaa kwenye vile vyeo sasa hivi. Unayetafuta ndoa, huenda huyo mchumba unamtafuta ana mtu mwingine sasa hivi. Panahitaji upako, nguvu na maamuzi. Mungu ni Mungu wa pangua huyu, panga huyu, pangua huyu, panga huyu. Na kuombea leo Mungu apangue yule, akupange wewe. Apangue kile, apange cha kwako.
Amen. Amina.
Apangue ile hapa. Aya. Pokea kwa imani kwa jina la Yesu aliye hai. Ni Mungu apangua, pangua. Na huu ndo msimu wa pangua pangua wa Jehova. Atapangua wahuni wote, ataweka baraka yako. Atapangua kila uganga, ataweka uzima. Kuna wakati utacheka mwanangu kwa jina la Yesu aliye hai. Maana mkono wa Bwana hujawahi shindwa wakati wao wote.
Wote.
Ni nchi njema, ila ina majitu.
Yewe.
Anatoa mtu wa ripoti huyu. Yuko active. Malizia hapo tena.
Mhiti na Myebusi na Mwamori
Wote wapo huko, wajeuri wote wako pale. Twende.
wanakaa katika milima, na Mkanaani anakaa karibu na bahari.
Yes, sawa, twende. Sawa kabisa. Yaani kwenye bahari ambako tutakuwa tuvue samaki kuna majitu yanakaa. Hiyo nchi ya maziwa na asali. Kwenye milima ambako tunatakiwa tulime kuna Wayebusi wanaishi kwenye milima. Kwenye nchi yetu ya maziwa na asali, kila kona imekaa watu wenye nguvu. Ila nchi iko kama Bwana alivyosema. Ukiona hivi unasema mami, sasa ndo nimeisha. Haujaisha. Mungu anataka ufanye research sahihi kusudi uamue mambo sahihi. Twende.
Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa,
Caleb akawatuliza. Palikuwa makaramnasi kama hivyo, akawatuliza akasema, Kalebu tulieni kwanza.
akasema, na tupande mara
Akasema na tupande kwa haraka tukaitawale nchi yetu, maana tunaweza kuwashinda.
tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila kuchoka.
Research yake akasema uwezo wa kuwashinda tunao, maana sisi ni wana wa vita, maana sisi tunaye jemedari wa vita. Wao wana ukubwa, lakini Mungu wetu ni mkubwa kuliko wao. Wao wana uchawi, Mungu wetu ana malaika na majeshi yake. Tutaenda kupambana nao.
Amen.
Kijana, ukipata mtu kama huyu, ukipata mume kama huyo, ukipata mke kama huyo, we tajiri kesho.
Amen.
Anasema hali ni mbaya, lakini kwenye ubaya huo huo tutageuza mambo, yatakuwa salama.
Yay.
Ninaomba kwa jina la Yesu aliye hai, Bwana tende kwa wepesi kwa damu ya Yesu aliye hai. Aliye adui yako akang'olewe mahali pale, akatolewe kwa shari. Hebu sema natuma shari kwa jina la Yesu. Mahali popote walipokaa, wamekaa kwenye baraka yangu, sema natuma shari kwa damu ya Yesu, iwapeperushe waende mbali. Somebody piga kelele la kutosha.
Amen.
Wamekaa kwenye bahari.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Huu ni wakati wetu wana wa mahali hapa.
Amen.
Tutapenya kwa lazima, tutashinda kwa lazima, tutamiliki kwa lazima kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Kuna roho tu Mungu ataiachilia, itakupa akili, itakupa maamuzi, itakupa njia.
Amina. Amen.
Ni roho ya Mungu mwenyewe.
Amen.
Alikuwa nayo kijana akasema wana nguvu, lakini tunaenda kuwapiga, tunawashinda.
Amen.
Hey!
Ruka juu, simama namna hii, sema tunaenda kushinda. Sema ni kweli wamekaa, lakini tunashinda zaidi yao. Ni kweli wamekaa, lakini tunapita nao. Sema leo nabeba silaha ya Bwana. Sema napita nao, napita nao. Yes, kaa kwenye kiti chako, hamna kulia, ni kupita nao sambamba.
Yes. Amen. Amen.
Wana nguvu sawa, lakini tapita nao.
Yes.
Bwana yuko pamoja nasi, hakuna linaloshindikana.
Amen. Yes.
Biblia inasema wana amani wale wanaomjua Mungu, na kweli wana amani inayozidi.
Amen.
Twende haraka haraka basi.
Bali wale watu waliopanda pamoja naye
Bali wale watu walioenda pamoja na huyu mtu kwenye kupeleleza wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi.
wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi.
Hapo research yako ndipo mnapokufaka. Hapo tu ndio kila kitu kinakwisha. Ukianza kusema fulani ana nguvu kuliko, hapo ndipo tunapoanza kushinda. Sasa wapelelezi walioenda kwenye nchi moja, watu viongozi wenye akili zao wameona upelelezi wao walipeleleza vibaya. Watu sita walipeleleza vizuri, watu sita walipeleleza vibaya. Wakasema wana nguvu kuliko sisi. Wanatoa ripoti kwenye mkutano kama hapa. Ndio tumewatuma wenzao wakafanya research, halafu analeta ripoti mbili tofauti. Taamini ya nani? Taamini ya nani? Twende basi tumalizie.
Ni nchi inayowala watu wanaoikaa,
Yaani ile nchi jamani inakula watu. Yaani umeona research uliyoifanya ni mbaya, inakula, yaani hiyo nchi inakula watu. Mtu anatoa ripoti kwamba pale mahali pana kifo, lakini kumbe kifo hapo. Mwingine amesema tutaenda tukateke, tukachukue vya kwetu. Mwingine anasema ile nchi inakula watu. Twende.
na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno.
Na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno. Watu warefu mno. Mwangalie jirani yako. Mwambie inawezekana wewe ni Zakayo. Panda juu ya mti jiongeze. Panda juu ya mti. Kama ni Zakayo panda juu ya mti mpaka mambo yakae sawa. Lakini kurudi nyuma hapana, lazima nimuone Yesu leo nitapanda juu ya mti pale. Ila kuendelea kila siku kuhangaika hapana.
Amen.
Napanda kwenye mti.
Amina. Yes.
Mpaka kieleweke hapa. Tunajiongeza, mwambie mzee jiongeze. Kuna mahali kuna kufanikiwa kuna kujiongeza. Wewe unakaa. Wanakutukana eti. Nasema mimi napita naye mtu na kibao. Ili upite pale maana huwezi kupita. Haleluya. Mtazame mwenzio mwambie unakuwa mstaarabu kwa nyoka. Nyoka piga kitu anaenda. Usimkimbie nyoka. Chukua gongo ua. Wale watu ni warefu mno manake hebu unashangaa kuna mtu mmoja nimeona mzee Kikwete juzi hapa alikutana na mtu mmoja mrefu sana. Amen. Yule mtu akawa, yani mzee Kikwete anafika huko. Amen. Akasema jamani hii nchi na watu warefu kama huyo, anamtazama hivi kama hapa. Na mzee Kikwete ni mrefu, si unajua eh? Ila anamtazama sema anashangaa bwana habari za leo anasalimia namna hii. Nao akasema kuna watu warefu mno alafu majitu ya vita. Tutaingia kwenye maombi hapa wote kuomba. Twende pasa malizia hapo. Tuingie kwenye maombi.
Kisha huko tuliwaona Wanefili
Kisha huko tuliwaona pia Wanefili hao wana wa Anaki waliotoka kwao hawa Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi.
wana wa Anaki waliotoka kwao hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi.
Research mbovu. Sisi tulijiona kama, halafu na wao wakatuona sisi kama. Angalia unavyomsifiaga adui yako, unavyompamba. Haleluya.
Amen.
Wewe dadangu, kama utazingatia unabii wangu nilitoa kwenye hema pale, nilikuwa Roho Mtakatifu ananikumbusha jambo. Niliwahi onaga unapeleka vitenge Kenya, halafu niliwahi onaga unatoa vitu Kenya unaleta Tanzania. Kama ule unabii ulichukuliaga tu kauchukua utupa, basi. Niliona kitu kwenye hema pale. Mara ya kwanza tu mnaingia pale Arabia.
Walijiona kama panzi. Simama. Sema siku ya leo. Sasa nini? Jumla ya mambo kama haya, umenielewa vizuri, yamelenga kuleta aibu, ndo destiny yake. Hatima ya hivyo tunavyozungumza manini haya yasipofanikiwa yanaleta aibu mwishoni. Kwa leo shughulikia madhabahu ya kuaibika kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye nini, kuaibika. Naomba muziki ya kuinua mikono yako Bwana Yesu. Na wewe ni zamu yako kuomba, mimi nimehubiri sana. Baba, tunakuabudu. Sasa ni saa yetu ya kuomba. Tunatangaza kwa pamoja, kwa sauti moja, kwa lugha moja, kwa imani moja, kwa nguvu moja, kwa roho moja inayotoka kwako. Siku ya leo tunaviringisha roho ya aibu, roho ya aibu, roho ya aibu. Sema roho ya aibu, roho ya aibu, madhabahu ya aibu, akili za aibu, kazi zenye aibu, roho ya aibu. Siku ya leo kila madhabahu iliyobeba aibu yangu naivunja kwenye ulimwengu wa roho. Aibu yoyote iliyotengenezwa na wanadamu, aibu yoyote iliyotengenezwa na miungu, sema leo navunja roho ya aibu toka kwenye ukoo wetu, toka kwenye ukoo wetu. Kila madhabahu ya kiganga, kila madhabahu ya kichawi, kila madhabahu ya kishirikina inayoleta aibu kwetu, kwa jina la Yesu, inayozuia nisiwe milionea, siku ya leo hiyo madhabahu teketea kwa moto, teketea kwa moto, teketea kwa moto, teketea kwa moto, teketea kwa moto. Madhabahu imekufa, mpango wa mizimu umekufa, mpango wa nuksi umekufa, mpango wa laana umekufa. Mtu wa Mungu shangilia, sema ninapokea kwa imani. Pigia makofi Yesu mengi kabisa ya kutosha. Haleluya, haleluya. Sema ewe kesho yangu, wewe umebarikiwa. Ewe kesho yangu, wewe ni wa neema. Ewe kesho yangu, wewe ni wa ushindi. Ewe kesho yangu, wewe una mpenyo. Sema napokea mpenyo kwa jina la Yesu. Inua mikono yako. Sante Roho Mtakatifu. Na watu ambao wanaogopa wakiyatazama mambo, lakini Roho wa Mungu ananiambia usiogope, hiyo vita ni ndogo kama Piriton, itapasuka na utavuka kwenda ng'ambo, utavuka kwenda kwenye hilo pito, hautapita hilo pito ulikuwa unapita, utengeneze tu. Majira ya kwenda mbali yamefika, majira ya kula kuku kwa mrija yamefika, majira ya kupokea kimjiza muujiza yamefika. Pokea saa ya muujiza wako, pokea majira ya muujiza wako. Haleluya! Sasa hivi wewe unahitaji muujiza. Haleluya! Kwa sababu hujafika kwenye nchi ya maziwa na asali, unahitaji kwale jangwani. Haleluya, haleluya. Unahitaji mana pale jangwani. Yeyote huko kwenye jangwa lolote, nasema katikati ya hilo jangwa maji yaanze kutokea. Katikati ya hilo jangwa neema yaanze kutokea. Katikati ya hilo jangwa nasema utukufu wa Bwana ukumulikia hapo hapo. Sema ninapokea kwa imani kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Ninaona mamilionea mahali hapa. Ninaona watu wanaostawi mahali hapa. Ninaona watu wanaovuka vikwazo mahali hapa. Ninaona watu wanaoshinda vikwazo mahali hapa. Wamshangilie Yesu kwa makofi wanaoshinda kwa jina la Yesu. Unashinda vikwazo kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya. Pandisha mikono yako juu namna hiyo, usichoke. Sema leo ninajisogeza mahali kwenye ramani, kwenye dira, kwenye dira, kwenye dira inayosoma mafanikio yangu. Haleluya, haleluya. Nataka nikwambie mwanangu, wewe ni kama bomu lililosetiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na hilo bomu ninapoongea hivi, namba zinasogea kulipuka mwanangu. Zikilipuka biashara unayo, zikilipuka kazi unayo, zikilipuka neema unayo. Wewe ni bomu limetegwa mahali na namba zake zinasogea, namba zake zianze kusogea. Mtu bomu lilipuka apate mtaji, mtu bomu lilipuke apate ndoa, mtu bomu lilipuke apate mtoto wake, mtu bomu lilipuke mtoto wake awe salama, mtoto wake apate ada. Nasema wewe ni bomu limetegwa na sasa limeshawashwa kwa ajili ya kulipuka. Sio Linalipuka hilo. Likilipuka mwanangu, faida inaanza kutokea. Haleluya, haleluya. Ni wewe hapo naongea na wewe. Ni wewe hapo. Bomu limetegwa, linataka kulipuka. Ni wewe hapo naongea na wewe. Ni wewe kwa jina la Yesu. Bomu limetegwa mahali, mlipuko unakaribia. Nasema mlipuko unakaribia mwezi huu katika jina la Yesu aliye hai. Saa ya mlipuko wa bomu imefika. Ukilipuka Ulaya itakujua, ukilipuka Afrika itakujua, ukilipuka Tanzania utajulikana tu. Nasema pokea huo mlipuko. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sema mimi ni bomu lilotegwa. Njoo, njoo nikuwekee mkono bwana, njoo, njoo, njoo. Kwa jina la Yesu aliye hai. Wewe ni aina ya bomu lilotegwa, na kama walikuzuia linalipuka. Likilipuka neema zinakuja, likilipuka adui wanakufa, lakini wewe unakuwa salama katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya. Ni aina ya watu ambao bomu limetegwa kwa jina la Yesu, linalosubiri majira yafike, na majira ndiyo sasa. Huu ndio mwezi wa 8 wa mamilionea. Hebu pokea roho ya kwanza kutembea kwenye akili, akili na nguvu ya kupokea kwa jina la Yesu aliye ni moja wapo. Hautakufa na aibu, utakufa na miaka 120 ukiwa umebarikiwa kwa jina la Yesu aliye hai. Natangaza, natangaza kuanzia muda huu nimeiviringisha aibu yako, imeenda kuzimu ikateketee, na nakuvalisha vazi la baraka, na kuvalisha vazi la kibali. Natangaza ukapite pale unaposhindwa, ukapite kwa haraka kwa jina la Yesu aliye hai. Wewe ni mbarikiwa, sema nimebarikiwa kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya. Bwana, wanaonunua magari mahali hapa, ninaona watu wanaonunua viwanja mahali hapa, ninaona watu wanaojenga ghorofa humu ndani. Hizi siku 21 sio za bure, zinazaa mamilionea. Utajikuta kuna roho inaingia inasema fanya biashara hapa. Utajikuta kuna roho inaingia inasema nenda kwa fulani ana mtaji wako. Nasema upokee kwa imani kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya. Naona bomu tu linasogea, linasogea. Wengine litalipuka saa 8, saa 9 baadaye. Wengine litalipuka kesho asubuhi. Wengine litalipuka wiki ijayo. Wengine litalipuka mwezi wa 12, wengine mwezi wa 10, wengine mwezi wa 9, wengine litalipuka mchana huu. Watakuta simu zao zinaongea M-Pesa kwa sababu bomu limelipuka mahali. Hebu sema mlipuko, mlipuko. Sema mlipuko, mlipuko. Saa ya mlipuko, saa ya mlipuko. Sema saa ya mlipuko. Ni wewe hapo. Ni wewe hapo. Haleluya. Saa ya mlipuko. Sema wewe mikono yako. Pokea mlipuko. Mlipuko wa hela. Mlipuko wa kazi. Ewe mkono wangu, pokea mlipuko. My God, kuna watu wako hapa walifikiri hawatafika. Na walifikiri walivyosalitiwa imekwisha. Haijaisha. Alimaliza mwanaume pale msalabani, akasema kila kitu kimekwisha na hiyo vita imeisha. Usiye na mtoto mwaka kesho utakuwa na mtoto wako. Wewe usiye na kazi, nasema wiki hii, wiki hii kazi itokee. Wiki hii atokee mfadhili wa kipawa chako. Wiki hii watu wa kusapoti. Natoa upendeleo wa watu kukusapoti kuanzia sasa. Sema ninapokea kwa imani kwa jina la Yesu aliye hai. Ni wewe. Mwambie milionea mambo vipi? Salimia milionea mwenzako. Mwambie utakutana kila mtu kwenye range, mwingine kwenye BM, mwingine ofisini. Maana Bwana sio dhalimu. Amesema Musa, unaenda kwenye nchi ya maziwa na asali. Kule nitawabariki, nitawaongeza, nitayakuza majina yenu. Pokea roho ya jina lako kukua, kipawa chako kukua, kazini kwako uwe maarufu, mtaani uwe maarufu, biashara yako ndogo iwe maarufu kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Mtu mmoja akasema sina mtu wa kunitupa birikani. Yesu akasema hauhitaji mtu wa kutupa birikani, beba godoro lako, anza safari, maana wakati wako wa uzima umeshafika. Ndio huu, ndio hii saa. Beba godoro, hakuna mtu mwingine, beba godoro. Nasema beba godoro lako mwanangu, kwa biashara yako wako utajenga nyumba, kwa biashara yako wako watoto watasoma. Hakuna mtoto atakayeishia njiani. Navunja roho ya kuishia njiani kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea roho ya kukamilisha mambo, pokea roho ya kukamilisha mambo kwa ubora na utukufu. Haleluya. Watu ambao mlikuwa mmetoa sadaka zenu Jumapili kwa ajili ya carpet, tupange mstari hapo foleni. Nafikiri na wewe umo una sadaka yako umeweka umo, nilikwambia umtolee baba yako. Ilikuwa hela ya hii.
Jesus, wewe wastahili sifa. Sema, e Mungu wa mbingu na nchi, mwenye mamlaka, mwenye nguvu, mwenye utawala, uliyeumba mifumo yote, nisaidie kuizidi mifumo ulioiumba. Ninaomba neema yako ya mimi kuwa milionea wa kwanza katika nyumba yetu, katika jina la Yesu aliye hai, kwa namna yoyote iliyo sahihi au isiyo sahihi, utukufu wako ukanifunike. Amen. Baba, natamka kama ambavyo tunahubiria kwenye madhabahu hii watumishi wako kwa neno lako, na hawa Mungu nawaketisha na wakuu wakawe na majina makubwa kazini, kwenye biashara, na kila kitu kikaanze kwenda sawa sawa katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Nimekwisha kuwa hivyo kwa damu ya Yesu aliye hai. Mwende mkabarikiwe sana, mwende mkastawi sana, mkaongezeka kwa kila jambo katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya. Watu wengine tutoke hapa ambao nani, tokeni hapa niwaombee watu wengine au nishatamkia baraka ambao hujatoka hapo, panga mstari hapo nyuma. Hapa ukija njoo na imani yako, panga tu mstari hapa. Pokea kwa imani tu. Pokea tu kwa imani tu. Mimi nikitamka neno limeenda hilo. Ndio maisha pekee yaliyobaki kwenye ulimwengu wa sasa. Hauko salama kama unavyofikiria wewe. Umeelewa vizuri? Unaona tu mtoto wako akili zinabadilika, uelewi zinabadilikaje? Wametengeneza. Sasa tuko na msimu wa kuomba maombi ya mamilionea. Mavita yote tunayoyaona ya pepo wachafu na nini, vita inakuwa ni fedha na ndoa tu. Fedha na ndoa ni kitu kinacho Ibilisi anapambana kuhakikisha amekisambaratisha. Ndio maana watu wengi sasa hivi anatamani kuwa nje ya ndoa ndipo enjoy maisha. Hawatamani kukaa ndani ya ndoa wa enjoy ndoa zao. Ni mifumo ya kuzimu imetengeneza hiyo system. Haleluya. Lakini mimi na nyumba yangu tutakaa kwenye msingi ya Kristo mpaka milele na milele. Natamani na wewe iwe hivyo, tamani. Haleluya. Kamata paji la uso wako, sema Bwana Yesu, uso wangu kuanzia leo ung'ae kama jua na mwezi. Mahali popote ninapoingia na kutoka, neema zinifuate katika jina la Yesu. Amen. Ongeza makofi mengi kwa Yesu. Kwa karibu katika msimu wa maombi ya mabilionea watarajiwa ambayo ndani mwake kuna mafundisho makubwa kweli kweli. Tunazo saa 12 asubuhi. Tumeona tuweke hivyo ili mtu yoyote yule asije akasema mimi nilikosa muda asubuhi na mimi nilikosa muda sijui jioni nilikosa muda. Bwana akasema weka malango mawili, lango la asubuhi na lango la jioni. Kwa kuna watu wanakujaga asubuhi, jioni hawaji. Na kuna watu wanakuja jioni saa 12 mpaka saa 1 hawaji. Ni maombi ya siku 21. Amen. Ni maombi ya siku 21. Njoo 12 mpaka saa 1 asubuhi na jioni hivyo hivyo. Kuna neema ya Mungu itaenda kutokea. Pia ninapenda kukaribisha kwenye channel yetu ya Restoration Bible Church katika YouTube. Ifuatilie. Penda kufuatilia mahubiri ya kanisani. Japo vipindi kwa vimeitwa ni vifupi kidogo, la kuna masomo ya dakika 39, 40, 50. Nenda pale andika RBC Kangaye _TV. Nenda moja kwa moja. Wale wenye WhatsApp huwa wanawatumiaga hiyo link. Kama hauna tembelea pale. Ibada zetu tuziona pale, mikesha ile ya usiku utaikuta pale. Ipo mwanzo mwisho. Kwa mfano The Night of Miracles ile ya kwanza, kama kuna mtu na matatizo yanakusumbua, yafuatilia yale maombi kwenye mtandao mwanzo mwisho. Nitawatumia ni link wale wenye WhatsApp. Amen. Ile TV subscribe, share na watu mbalimbali, comment pale mahali. Kuna kakengele fulani kako pale unaminya hivi. Haleluya. Fuatilia na andika pale ujumbe wowote unaojisikia uweze kuandika mahali pale. Kuwa na huo utamaduni. Sawa sawa. Tutoe zaka ambao umekuja na zaka yako. Tuchukue zaka. Tutatoa kwa namna hii.